The first time William Ruto umeongea kitu ya maana. Umesema tukiingia hospitali outpatient is absolutely free, hata kama umeregister SHA ama hujaregister nini Any hospital in Kenya, sijui ama amesema public ama ni
Hospitali yoyote. Hivyo hivyo.
Amesema yote.
private.
Nitaanza na penda leo.
Any.
Tumbo yangu inanisokota.
Any hospital.
Yes.
My friend, ni kama uelewi mahali kuna private entities na kuna public entities. So William Ruto, I tell you like this. Kesho amuka asubuhi, vaa zile ndevu kama zile za Pastor Wall, vaa kabuti kubwa kama ile ya polisi, enter your nearest hospital.
Enda penda.
Ukitibiwa uende nyumbani free, kuja utuelezee na ukuje na video, sababu huwezi kuwa unajua hawa sasa wanasikianga Gachagua akiwaambia wasikize ground, wanaona ni kama Gachagua ni chizi.
Na akuje bunge.
Fanya hivyo ikuwe case study, ndio at least uweze kujua maneno unasema ni ukweli ama ni hulabalu.
Yeye mwenyewe aende ground. Kama ni uongo.
Nitaanza kesho penda.
Unaelewa? Na si tunajua ni uongo.
Tumbo inauma.
Ukiingia hospitali si kwanza unaitishangwa sijui 20 ama ni 200 shilling. Alafu unaambiwa uende upimwe na hapo nje. Hiyo laboratory ni yako. Alafu unarudi unaandikiwa dawa, dawa ni zako.
Ni ya Ruto.
My friend, wacha kutupima, wacha kutupima. We are brighter than you think. Ama namna gani?
Ndio hiyo.
Sisi tulifunzwa free na Kibaki, na wewe ukashindwa kututafutia kazi, na si ni one term?
Ndio watu wa
Hata Ruto adanganye SHA inafanya, si ni one term? Hata adanganye hospitali zinafanya kazi free, si ni half term? Na tunaweza mfanya half term, si ndio? Na si ni one term?